Pamoja nami hapa mwenyekiti hapa ndani ninaye wakili msomi Kanani Chombala kutoka TLS Tabora. Tunachokiangazia ni haki jinai. Sasa hii jinai mtaani kule huwa tunasikia sana. Haya, kuna jinai hapo. Wakati mwingine hatuelewi kipi ni kipi hasa kinakuwa jinai. Jinai ni nini? Hebu tusaidie kwanza kwenye hilo. Maana kuna watu tunapigana mikwara kule mtaani. Hiyo ni jinai hiyo. Hiyo uponyoki uponi hiyo.
Asante sana. Makosa ya jinai ni yale makosa ambayo mtu akiyatenda, kwanza ni makosa ambayo yamekatazwa kisheria. Yaani sheria kisheria.
Yamekatazwa?
Kuna kwamba ni matukio au ni tendo lolote ambalo limekatazwa na sheria lisifanyike.
Yamekatazwa kisheria, yasitendeke.
Kwa hiyo ukilifanya unakuwa umevunja ile sheria, na hiyo sasa inakuwa nini? Ni jinai.
Ni jinai.
Kwa hiyo tuseme tu kifupi kwamba nini? Ni tendo lolote ambalo limekatazwa na sheria lisifanyike katika jamii yetu.
Ni makosa, tendo au makosa yaliyokatazwa.
Mfano kuua tumekataza, si ndio? Kubaka tumekataza, kuiba, kupigana, kutembea na silaha ikiwa wazi kwenye umma na kadhalika, matusi, unaona?
Aha.
Kwa hiyo inatuweza sasa, matusi sasa yanategemeana, unaweza ukaamua kama umetukanwa, unaweza ukapea kwenye jinai, unaweza pia kwenye madai ya yes.
Awa, kumbe hii inaingia kote kote.
Kwa hiyo
Huko maana kwa mtaani watu kwenye hilo la lugha chafu hizo za matusi, lipo kweli kweli. Kumbe linaweza mtu akaamua analifungua kwenye upande upi.
lipo anao yeye mwenyewe pale, yani kwa sababu kuna changamoto, yani iko hivi makosa ya jinai, wewe uliyefanyiwa tukio tunakuita mlalamikaji, na lakini huwezi ukashtaki wewe, anayeshtaki ni jamhuri.
Kwamba kwa sababu Ndio.
Tulishafafanua hapa. Yani kisha kuwa tu, yani mimi napoingia tu siku ya kwanza mpaka miezi 4 pale, sawa, wewe hatukutambua. Lakini baada ya miezi 5 wewe ni mali ya serikali, ni mali ya jamhuri.
Ya serikali, jamhuri.
Ndio maana ile mimba wanasema ukiporomosha, ukiitoa kwa makusudi, lazima upambane na sheria.
Na sheria
Japo mara kwa mara sasa wanaofanya hivyo mkazo unakuwa sio mkubwa, kwa sababu kwenye saikolojia kule wanasema kuna mambo yanayosababisha mwanamke, yani anapokuwa mjamzito anapata kichaa cha uzazi, kichaa cha mimba, kwa anaweza kafanya hivyo.
inafanya.
Ndio maana kwa wenzetu kama ule Ulaya, hata mtoto mama anaponyonga mtoto akishazaliwa sio rahisi sana kumpeleka mahakamani kumfunga, kwa sababu wanajua yule anakuwa na tatizo la kisaikolojia. Yani unakuta binti amepata mimba katika labda umri mdogo ama hakutegemea, na baada ya kupata mimba jamii imemtenga, yani ameonekana kama vile kafanya tukio la ugaidi. Sasa masimango na nini, anaathirika kisaikolojia. Na sikwambie mtu aliyeathirika kisaikolojia huwa ni mbaya sana zaidi ya mnyama, yani zaidi ya fisi. Unajua fisi na mbwa mwitu ndio wanaweza kumla mnyama akiwa mzima, akiwa anatembea, wanampasua tumbo kasimama.
Ndio.
Wewe ni ukatili mkubwa sana. Sasa mtu mwenye tatizo athari ya kisaikolojia, maana yake huyo kwa kweli ndio wale sasa tunaona sasa hivi tuna kampeni za afya ya akili. Watu wenye tatizo la afya ya akili sio uchaa, sio uchizi.
Akili.
Ni mtu ni mzima kabisa, lakini anaanza kufanya vitu kinyume kinyume, wakati mwingine anavipuuzia na kadhalika yani.
Kinyume kinyume.
Kwa hiyo watu wa hivyo sasa ndio wako vile. Sasa ukishazaa tu yule mtoto ni mali ya jamhuri, na chochote atakachokikusanya chote, yani hapa tuna simu sisi, hapa tuko kwenye redio na kuna vifaa mbalimbali, mitambo mbalimbali, tunajua ni vya fulani, ni vya wakurugenzi, bodi ile ya wadhamini wa kampuni ya redio hii hapa.
Yeah.
Lakini ujue hizi mali zote ni za jamhuri, yani jamhuri ndio yenye wajibu wa kuzilinda. Kwa hiyo nikija hapa nikaiba maiki, wewe Edgar ni mlalamikaji, unatoa taarifa, wewe ndio mlalamikaji. Wa kusoma pale mahakamani ni jamhuri. Ndio maana tunaandika jamhuri dhidi ya Kanani Chombala. Wewe utakuwa tu ni shahidi tu kama mashahidi wengine, yani ilivyoibiwa na wewe umepataje.
Utakuja kuthibitisha jinsi ambavyo maiki iliibiwa. Lakini jamhuri ndio inahusika.
Sasa kituko sasa, nikipatikana Kanani, nikipatikana hatia ya wizi wa mic, maana yake wewe hulipi fidia, mimi naenda kufungwa.
Unaenda kufungwa, lakini wewe ulioibiwa.
Sasa wewe sasa, alafu mic haipo tena. Lakini sasa tunaanza mabadiliko, tumeanza kuna mchakato tayari umeshaanza kufanyika na maamuzi ya mahakama yameshaanza kufanyika kwamba pale ambapo kuna kosa la jinai, mtu amefanya tukio na limeleta hasara kwa yule mwathirika mlalamikaji, sasa basi pamoja na adhabu zingine mahakama inaweza kutoa fidia, yani kuamuru wewe uliyefanya tukio umulipe fidia yule muhusika.
Umlipe fidia ulimfanyia.
Sasa kuna kamchakato kake ambako ili mpaka alipe fidia afanye nini? Hiyo walau na wewe sio upate. Sasa wewe umeibiwa vitu vya milioni 1. Halafu yule mtu kaenda kufunga labda miezi 2, miezi 6, hata mwaka mmoja basi.
Wewe umebaki hamna kitu vitu.
Sasa si yani basi ya changamoto.
Lakini kuna eneo hapa hapo Chombala, kabla hatujahama, kuna maeneo ambako mahakama inampigia faini.
Ndio.
Pengine kifungo pamoja na faini.
Ndio.
Lakini ile faini hapewi huyu ambaye alifanyiwa ile. Faini inaenda kwa jamhuri.
Ikisha kuwa faini maana yake hiyo ni mali ya jamhuri kama kawaida yani. Kwa wewe tu unatakiwa ulipe fidia kule kwa compensate fidia kwamba tutakupiga kama ni kosa ambalo limesema linaruhusu kifungo au faini au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mahakama inaweza kusema sasa utapigwa miaka 5 gerezani, lakini pia utalipa faini ya shilingi milioni 2.
Ndio.
Hii faini ya milioni 2 inakwenda kwenye mfuko wa hazina kule, kwa sababu utapewa namba, control number, utakwenda kulipia pesa benki, zimeingia kwenye jamhuri, zinaenda mfuko mkuu huko.
Control number unalipa kwa.
Yaani sisi tulioko hapa na sisi tutazinufaika kuzipata kupitia kwenye labda huduma za maji, umeme, afya na kadhalika, shule kama hivi tunaona tunasema watu wasome tu, hakuna ada.
Huduma ambazo zitatolewa na serikali. Aha.
Kwa hiyo mambo kama hayo ndio yanayopelekea
Kumbe sheria iliangalia hizi fedha sio unufaike wewe ambaye umefanyiwa, basi umma mzima ndio ukanufaika kwa huduma ambazo zitatolewa na serikali.
ndio unufaike ya. Sasa tukitaka wewe unufaike sasa, tutakupiga kifungo cha mwaka, labda cha kifungo kile tutakiweka, utalipishwa na ile faini, lakini pia utalipishwa na fidia.
Ile fidia ndio inaweza ikaenda.
Fidia sasa ndio itakwenda kwa yule mwathirika.
Mazingira gani ambayo yanaweza katokea yakapelekea kutolewa kwa fidia?
Fidia sasa ni kama vile kwamba tukio lilifanya limesababisha hasara. Si ndio?
Ndio.
Mtu anakuja hapa anabomoa kuta, anaingia ndani kuiba vitu.
Ndio.
Tayari hapa kuna hasara ambayo tumeipata kwamba vitu vimeibiwa, hatutavipata na vitakavyofanya kazi, lakini tumebomoka tena. Tutasema hiyo inawezekanika. Lakini pia kuna makosa kama vile ya ubakaji. Yaani yule mtu amebaki na nini athiriko la kisaikolojia. Kwa warau tunampoza kidogo kwa kafidia kadogo ili basi yani hakafuti maumivu yote, ila warau angalau pale yani ya ili warau apate na kana aweze kwenda hata Dar es Salaam kula good time kidogo, yani kupoza mawingu, yani machungu.
Maumivu yote lakini angalau kupoza maumivu. Maumivu.
Anaweza kumtafuta mwana saikolojia kule wakampa warau mafunzo ya miezi 2 na nini kozi zile, akarejea kwenye afya yake.
Angalau. Sawa, msikilizaji, hapa tulikuwa tunaweka msingi tu wa kile ambacho tunakiangazia siku ya leo, haki jinai, kwa sababu mtaani tunasikia tu jinai jinai. Sasa tumepata tafsiri halisi hasa ya makosa ya jinai. Jinai ni nini hasa? Sasa tutakaporejea hapa tutakuja kujua moja kwa moja sheria zinazosimamia makosa ya jinai ni zipi hasa punde tutakaporejea hapa. Usiondoke kando ya radio yako, lakini ujumbe wako mfupi uelekeze kwenye 0764247548. Na sasa tumerejea moja kwa moja kuja kuanza mazungumzo yetu moja kwa moja hapa haki jinai. Niliacha swali kiporo, sheria zinazosimamia makosa ya jinai ni zipi, Kanani?
Sheria zinazosimamia makosa ya jinai zipo sheria kuu mbili. Sheria zipo nyingi sana, yani zaidi ya 30 za jinai, ila zilizo kuu ni mbili.
Yeah, ndio.
Sheria namba 1 tunasema ni sheria ya kanuni za adhabu, sura ya 16 ile marejeo ya mwaka 2019, Penal Code.
Adhabu.
Hiyo ndio imeelezea yani ukifanya 1 2 3 kosa fulani na miaka yake pale wameweka na ama na kifungo chake na kadhalika. Lakini kuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Tunasema ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Sheria mwenendo.
Hii sheria ya kwanza ya kanuni za adhabu imeelezea, ina maana ukifanya hivi, imeelezea ile makosa yenyewe. Ukifanya hivi ni kosa fulani, na hili kosa ili liwepo naweza pawepo 1 2 3. Unaona? Ya tunasema mfano kama ubakaji, kwamba date ni ubakaji, si ndio? Sasa tunasema ili ubakaji uwepo ni lazima kwanza pawepo na mwingiliano sawa wa maumbile yani maumbile ya mwanaume kuingia kwa mwanamke.
Maumbile tisa. Ndio.
Haijalishi yani ule mwingiliano ni wa ukubwa kiasi gani. Wanasema tu hata kale yani kale kamlango kadogo tu umegusisha tu pale tu.
Ni vile viungo tu.
Lakini kufanya hivyo, kitendo cha pili ni kwamba yule mwanamke awe hajaridhia, maana umetumia nini?
Hakuna ridhaa. Nguvu.
Nguvu. Na hizi nguvu zinaweza zikawa ni nguvu za mabavu, kwa maana umekamata ukapiga kabaru, ukapiga ngwara, ukavua, ukakamata na kadhalika. Lakini pia inawezekana ulimdanganya. Kuna kesi moja ambayo ni mwanakwaya, kwaya master. Yule binti alikuwa yani Kila kiimba sauti haikai vizuri.
Mwimba
Akamwambia njoo nikuelekeze jinsi tunavyoimba.
anataka kuwa soloist.
Akaenda kwenda ndani, akamwambia basi sikiza, haina shida. Usione mambo yanafanyika hivi, si ndio? Wewe mara ya mwisho kufanya mapenzi ni lini? Ah, zamani sana. Akasema sasa ndio maana pale yani vitu vimegandamana ndani. Kwa hiyo tufanye mapenzi, sauti zinakuja vizuri. Huyu kadanganywa tayari. Manake sio free will hapa, yani hana ule ridhaa yake.
Hakuwa willing.
Sasa kuja kufanya pale, kumbe jamaa tunajitakia limemhadaa.
Amemhadaa.
Binti anakwenda kesho, sauti kwa vile vile, akasema usinicheze tena, usiniletee ujinga. Akaenda kushtaki.
Kwa akaenda kushtaki.
Ndio tunakuwa kwenye ubakaji. Lakini cha tatu ni lazima miaka. Huyu aliyebakwa miaka yake ni kiasi gani? Automatic tunasema chini ya miaka 18, ukitembea na binti chini ya miaka 18 huo ni ubakaji.
Huyu ni mtoto, huyu ni ubakaji moja kwa moja.
Maana huyo ni mtoto kwa sababu
Kwa na ridhaa, kwa sababu uwezo wake wa maamuzi kwa mujibu wa sheria haupo.
haupo. Sasa usiniambie Edgar, unajua mimi bana nilituma mpaka nakutolea akiwa yuko Arusha, tumekutana kwenye Facebook, tukachati, akaja mpaka hapa Tabora. Sasa piga hesabu toka Arusha mpaka hapa, na maana ameridhia. Miaka mingapi? 15. Ah, huyu wewe umebaka tu. Umeelewa pale yani? Kwa hiyo miaka pia inaangaliwa.
Kwa umri pale pia unaingia kwenye kosa la ubakaji.
Yani kwa hata kama amekubali huyo binti, amekubembeleza, amekushawishi na bahati mbaya hawa watoto wa 2000 hawa kutoka 2000 kuja, yes, wana hizo meseji zao, wana huo ushawishi mpaka unachanganyikiwa.
Kizazi fulani mpaka katikati.
Sasa usishawishike kama na miaka 15, 16, 17, please jiepushe kabisa, yani kaa mbali.
Jiepushe kabisa, kaa mbali.
Na ndio maana kuna sera sasa hivi, kuna kampeni inayosema mimi sio mama, niache nimalize shule. Tuwaache wale mabinti wamalize shule ili waje tusiwakatize, kwa sababu hawa ndio wanaweza kutuletea neema.
Wamalize shule, sio kina mama wale.
Tunaona mfano mzuri ni Mama Samia. Kwa kweli, pamoja na mengine yote tuache, lakini jamani, tunaishi kwa amani sasa hivi, yani tuna furaha, tuna maridhiano.
Mambo fresh. Yote mnaongea tu.
Watu walikuwa na makesi kibao ya kubambikiziwa, mama ameamua tu kufuta, tuna watu wanakwenda vizuri.
Kabisa, maisha yanaendelea.
Yani ni kitu ambacho kwa kweli hakijatokezea. Jana tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake, yani baraza la wanawake wa Chadema wanamwalika rais kutoka chama kingine na hakubisha, hatujazoea, na anaenda kule.
Chama kingine. Kitu sio tamaduni zetu kabisa.
Ase ni jambo la maana sana. Huyu ni mwanamke.
Ndio.
Sasa wewe ukimharibia huyu binti maisha yake, tunakosa huko mbeleni neema watu tunaweza kupata yani ya.
Tunaua ndoto zao, huwezi kujua atakuja kuwa nani.
Kwa hiyo yani kama chini ya miaka 18, tafadhali tunasisitiza kabisa kwamba sisi ni raia wema, hebu tuache kwanza wamalize. Mbona wapo tu wengi tu. Kiwa na shida ingia pale, yani kuna mitaa hapa Tabora hapo kiingia unapata kwa 2000 tu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo wasituletee shida bwana hawa watu.
Kwa hiyo inaingia kwenye mwenendo
Kwenye hiyo sasa ya hiyo ni kwenye pino ile kanuni za adhabu.
penal code, Kanuni ya adhabu.
Sheria ya mwenendo hii ni sheria ambayo inaratibu taratibu zote, yani mtu akamatweje. Tunasema tunaanza kuanza kutoa taarifa. Tukio limetokea, umetoa taarifa lini? Yani haiwezekaniki mtoto amebakwa na tumegundua leo tarehe 9, si ndio?
Ndio.
Halafu tumekaa hapa tunakwenda kutoa taarifa tarehe 15. Unajua mwanangu alibakwa, uligundua lini? Niligundua tarehe 9 ndo niligundua. I say ukiandika hivi na maana huyu mtuhumiwa hata kama alibaka
Ni rahisi kuchomoka.
amepona. Kwa sababu kuna makosa tunasema kwamba yani kwa nini litokezea hapa na ukuripoti. Time of reporting, muda wa kuripoti, ukichelewa imekula kwako. Kwa hiyo huo ni mwenendo. Lakini jambo la pili kwenye mwenendo huu tunaangalia pia sasa baada ya kupokea taarifa, polisi walichukua hatua gani, jinsi ya kumkamata mtuhumiwa, walivyomhoji pale kituo cha polisi, alivyopelekwa mahakamani, maelezo yake yale ya wanasema maelezo ya ukiri, maelezo yale ya onyo yalivyochukuliwa, ndio alipigwa, hakupigwa, yalichukua baada ya masaa mangapi, yalichukua muda gani na kadhalika.
Yaliyotolewa polisi.
Vitu vyote namna hiyo. Tunakwenda pale mahakamani, pale mahakama alipokuwa anaendeshewa kesi yake, ndio hivi alielezwa haki zake, vifungu vimefuatwa, hati ya mashtaka imesomwa. Kama hati haijasomwa, huyo mtu alifanya. Mimi nakumbuka nilikuwa na kesi moja, yule mtu alishtakiwa kwa makosa, yani jumla ya makosa ya jinai 449.
Makosa 449.
Ndiyo, yani hati ya mashtaka kurasa 700 kama na limu pepa mbili, yani unaona pale yani.
Ndio maana mnaitwa mawakili wasomi. Waanze kuipitia kesi hivyo.
Yes. Lakini huyo mtu siku ya kwanza alisoma makosa yote, alisomewa makosa 444.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza tumia kama siku tatu. Kesi ikashairishwa, walipokuja safari sasa kutaka kuanza sasa kutoa pale ushahidi. Yule mtu wakasema tunaongeza makosa mengine. Kwa akaongeza makosa mengine yakawa 400 sasa mpaka 49. Sasa likafanyika kosa moja. Badala ya kusoma badilisha hati, waitakiwa wamsomee makosa kuanzia 1 mpaka 449. Wao wakamsomea tu makosa 48, yani yale ambayo yameongezeka.
Hawakusoma yale ya nyuma.
Yale nyuma kusoma.
Kwa hiyo kwa kitendo chao cha kuongeza yale inapaswa hati zimebadilishwa.
Ndio.
Kwa hiyo muanze upya kwenye hati hii mpya.
Yes, ndio hiyo sasa kanuni ya ili sheria ya mwenendo wa makosa jinai inataka hivyo.
Mwenendo wa makosa jinai inataka hivyo.
Kwa hiyo walipofanya vile, kesi kaendelea kusikilizwa kama kawaida. Ikafika mpaka kule mbele wakamaliza. Yule mtu bwana kahukumiwa miaka 20 na kulipa faini ya shilingi milioni 800, lakini pia akataifishwa magari kama 6 na nyumba zilikuwa nyumba 8 akataifishwa. Kwa hiyo ikaenda mahakama kuu. Mahakama kuu kwenye rufaa wakapunguza miaka ikaja miaka 5.
Kwa ajili ya rufaa.
Lakini wakasema na fidia milioni 800.
Inabaki pale pale.
Hii 800 ni pale pale. Kama nazo alipe, kama hana atafungwa baada yake miaka 5.
Aha.
Ehe, lakini pia hiyo fidia ibakia pale pale yani. Na kutaifishwa kwa bakia vile vile tu. Tukawa tumekata rufaa mahakama ya rufani. Tunasema sisi kwa wazee. Kwa mwaka jana ndipo wazee walikuja hapa, waheshimiwa majaji wale watatu, kwa ile mwezi wa 10. Kwa tulingana na hoja ile ile, huyu mtu mwenendo hujafuatwa, ina maana hajaweza kujua kosa lake ni nini. Kwa sababu mara ya kwanza walisoma makosa 440.
400.
Baadaye wamekuja wametoka 440 mpaka 448. Hiyo siku walipofanya vile walimsomea tu hati ya makosa 48, wakati hati imeandikwa hati iliyobadilishwa.
Ha.
Sasa mengine yaliachwa.
Ni hati nyingine.
Sasa hatujui kama yale moja mpaka 440 ni yale yale au la, kwa sababu hati kishaibadilisha maana yake imekufa. Hasa inawezekana kwa sababu wametype upya, inawezekana kuna herufi mlibadilisha na vitu mle ndani.
Kwenye haya yote 400 na kitu, inawezekana.
Yes. Na kweli hilo jambo, yani hiyo hoja tu, yani tulikuwa tuna hoja 6, lakini majaji walisema hoja zingine tuangalie. Hii moja tu kama iko msingi tunatupa mbali.
Hii imekuwa ni ya msingi zaidi.
Na ile hoja moja tumeshinda rufaa, yule mtu amefutiwa makosa yake yote, pamoja kwamba alikuwa ameshatumikia kifungo chake, kwa sababu kifungo miaka 5, naona akatumikia miaka 2, baadaye akapewa msamaha. Pamoja kwamba kishamaliza kifungo chake, lakini lengo ni kumsafisha, kumuondoa ile tuhuma ya ile hatia ya jinai.
Tuhuma ile jinai alikuwa nayo.
Kwa hiyo tumeshinda ile kesi na tuhuma ya jinai imefutwa. Zile milioni 800 ambazo alikuwa atakiwa alipe zimekufa kibudu. Yale magari yake na nyumba vyote vinarudishwa.
Amerudishiwa.
Hivi ninavyokuambia tu ni wiki iliyopita kaenda kukabidhiwa mali zake zote.
Zile, hebu uniambie hapa kisheria na taratibu, mtu anapotaifishwa hizi mali zinakaa kwa muda gani kabla ya kupigwa mnada?
Ni mpaka rufaa zitakapoisha zote.
Rufaa, kama kuna rufaa zitakapoisha.
Yani yes, kama kuna rufaa lazima tu huwezi ukauza. Kwa unauzaje sababu ina maana kuna rufaa kule wakishinda umeshauza unafanyaje? Si mtapigwa faini mpaka mtachanganyikiwa.
Kabisa kabisa.
Nitaongeza thamani ya vile vitu. Kwa hiyo mnaacha kwanza mpaka maamuzi ya mwisho. Mkiona kweli huyu mtu kweli kweli hajakata rufaa. Sasa siku za rufaa zimeshaisha. Mnafuatia mahakamani. Je, kuna rufaa yoyote? Haipo. Ndipo sasa mnaweza mkatangaza mnada.
Lakini kwenye sheria hiyo ya mwenendo wa makosa, huwa naisikia mara nyingi sana, kesi nyingi inasema ikisoma pamoja na hii na hii na hii, inatoa kama rumu ya mtu kwenda kuthibitisha hatia yake.
Ndio.
Kuna watu ambao huwa wanasema wakati nahojiwa polisi, nguvu ilitumika, haya sikuyaandika mimi na vitu vingine kama hivi. Mahakama huwa inazingatia sana kwenye hilo, kwenye utetezi wa namna hii.
Ndio. Kwenye utetezi, na ndio maana kwenye makosa ya mwenendo imesema kabisa mtuhumiwa anapokamatwa, tuchukulie mtuhumiwa amekamatwa hapa hapa Tabora Manispaa. Ndani ya dakika 20 ameshafika kituo cha polisi pale Central Police. Tunahitaji ndani ya masaa 4 toka amefikishwa pale au ameshahojiwa. Yakipita masaa 4 hujamhoji, ukaja kumhoji baada ya masaa 8, sheria inachukulia kwamba ulimnyanyasa, torture. Kitendo cha kumweka tu mahabusu mle ndani kabla hujamhoji, saikolojia imeshamvuruga pale yani.
Torture. Saikolojia unamvuruga mtu.
Kwa hivyo muita pale yani kishachanganyikiwa kabisa, sio yeye. Kwa hiyo ni kosa la kwanza pale yani. Lakini ikiwa mtu umemkamatilia labda Mwanza, kosa lifanyia Tabora, ule muda wa kumsafirisha hatuhesabu. Kwa umemkamata Mwanza tarehe 1 mwezi wa 3.
Uhesabiki.
Umekaa pale mpaka tarehe 3 kwa sababu mlikuwa mnasubiri usafiri wa gari itoke Tabora kwenda kumchukua. Tarehe 3 ndo amesafirishwa akaja mpaka hapa Tabora. Labda kulingana na umbali, kutegemea na sehemu yote na miundombinu, amefika hapa tarehe 5. Sasa tunaangalia sasa tarehe 5 alipofika hapa Tabora, aliingizwa mahabusu saa ngapi? Aliingizwa saa 4 na dakika 40 asubuhi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa sasa kuanzia saa 4 dakika 40 ndani ya masaa 4 awe ameshahojiwa. Awe ameshahojiwa ya.
Aha. Ameshahojiwa.
Kama hajahojiwa hapa, mkamhoji kesho yake tarehe 6. Sasa tumesema tayari amekaa muda mrefu nje ya sheria na polisi hawajaomba kibali mahakamani huko, basi mambo yaliharibika.
Kwa kuna wakati inatokea kama kuna taratibu ambazo zinatarajiwa zifuatwe pale polisi ili kumhoji huyu mtu, na sheria inasema ndani ya muda huu.
Wanaenda kuomba kibali mahakamani.
Ya mfano muda, kwenye muda wa kumhoji, sheria imeweka na maana masaa ya mtu kuhojiwa.
Ndio.
Sasa yale masaa kizidi, mfano kuna mtu ana story ndefu sana. Kuna watu ni wana matukio jamani, sikwambie ukweli wenyewe matukio yapo mtaani. Kuna watu wana matukio, yani mtu ana miaka zaidi ya 15 akifanya uhalifu. Tena uhalifu wenyewe sio wa kitoto, ni ule mkubwa. Sasa ndio maana kuna wakati mwingine jeshi la polisi unakuta wanamkamata mtu kwa kosa fulani.
Uhalifu mkubwa.
Wanapomhoji anaanza kueleza vitu, mauaji, ujambazi, unashangaa.
Makosa mengine yanajitokeza.
Sasa wakianza kuhoji hivyo, kuna wakati polisi wanalazimika kusitisha kwanza ili wakimbie. Bwana jamani, mimi tuna bunduki ziko Sikonge porini kule. Tena twende tuonyeshe.
Zinaweza zikaleta hatari zaidi, inabidi waziwahi.
Ndio, kwa hiyo inabidi sasa mnasitisha kwanza, mnakimbia kule. Hiyo sheria inalinda kabisa, ni halali.
Inalinda muda pale.
Au mtu mnamkamata anakuambia bwana, tulikuwa tuko watu watatu, wengine wako sehemu fulani na muda huu wanakimbia inyoa kujificha. Inabidi hapo hapo kwanza tusimamishe kwanza, ingia kwenye gari, tunakimbia kwanza kule ambako umetuelekeza kuwatafuta wale watu wengine.
Ndio.
Sasa katika kipindi hiki hapa cha kutafuta watu wengine, sheria inaruhusu kifanyike, ni kipindi halali. Kwa hiyo ukasema nilifika pale Central saa 5 lakini nimeuzwa kesho yake. Ulipofika utipa information kuna watu wako sehemu fulani, ilibidi twende na wewe ukawatafute kwanza. Kwa hiyo hayo mambo yanakuwepo. Yeah.
Kwenye hiyo hati ya mashtaka ambayo inawasilishwa na polisi ile ya kwanza ambayo umemhoji pale.
Ndio.
Polisi ndio wanawajibika kuandika muda. Tulianza kumhoji tarehe fulani, muda fulani, muda fulani.
Ndio.
Si ndivyo? Sawa. Tutaamini vipi tu kwenye maelezo ambayo yanaitwa na polisi? Mahakama inampa nafasi pia huyu mtuhumiwa kuthibitisha kweli alihojiwa kwenye muda huu pasipokuwa na shinikizo.
Sawa kabisa. Asante sana. Nadhani hilo ni hoja ambayo ilikuwa iko kwenye kipengele cha pili cha kwenye haki.
Ndio.
Kwenye haki za mtuhumiwa, haki namba 1, wakati afisa wa polisi kabla hajamhoji mtuhumiwa, sheria imemtaka kwanza wakae kwenye chumba cha upekee, wawe watu wawili, asiwepo mtu mwingine.
Kati ya
Yaani mtuhumiwa na askari polisi anayemhoji. Mule ndani visiwemo vifaa vya kutishia.
ambavyo vikatishia. Unakuta kuna fry planche pale.
Kuna sehemu niliwahi kwenda kituo cha polisi kimoja kusimamia kuchukua maelezo ya mtuhumiwa. Sasa hawakujua kama polisi tunakwenda. Na mimi kama kiongozi nilikuwa nawaambia kuna sehemu kuna mambo sio mazuri. Nikachukua jopo langu mimi la viongozi waandamizi wangu. Tukaenda ile sehemu. Kwa hiyo tumefika pale wameshaandaa mazingira. Ukweli walikuwa wameandaa kumpiga kikweli kweli.
Ili atoe maelezo.
Atoe maelezo. Tulikuta mle ndani aisee kulikuwa kuna vifaa vingi kweli kweli pale yani.
Kama karakana.
Kama karakana. Sasa vile sheria imekataza visiwepo, yani mtu akae comfortable. Sawa? Lakini sheria kabla afisa polisi hajamhoji lazima amwambie haki zake. Bwana, mimi ni askari polisi, jina langu ni fulani, na kuchukua maelezo yako. Ukumbuke haya maelezo unaotoa leo yanaweza yakatumika kama ushahidi mahakamani ikiwa tutaona kuna haja kukupeleka wapi? Mahakamani. Hivyo una haki ya kutoa maelezo ama ya kukaa kimya. Lakini pia una haki ya kumuita ndugu yako yeyote aje kusikiliza kinachosemwa hapa, au una haki ya kumuita wakili yeyote kuja kusikiliza hapa. Sasa changamoto inakuja. Jambo la kwanza, tunatoa elimu hapa redioni. Wanaotusikiliza, niseme hivi kwamba wanaotusikiliza 90% ni raia wema.
Ndio.
Yaani wale wenye matukio huwezi kuwakuta wanasikiliza vipindi vya elimu kama hivi hapa.
Ambao
Sasa je, wanafahamu hicho kitu kama kipo? Labda wawe ni wale walio kubuhu ambao wamesha kwenda polisi. Kuna watu polisi pale kama nyumbani kwao na mahakamani kama nyumbani kwao, vinajua haki zao.
wamepata uzoefu kabisa. Na sheria siku hizi wanazijua.
Sasa wengine, ndugu yangu, namkamata Msukuma kutoka huko jijini pale hajui A2.
Hajui chochote.
Yaani kiwa pale ukimwambia wala hajui. Sasa ukimwambia mimi nataka niwe na wakili wangu, je, huyo mtu anamjua wakili wake?
Wakili anampata wapi?
Hiyo ni changamoto. Sasa hayo yanaandikwa pale. Sasa mahakamani kinachoangaliwa ni kwamba polisi ameandika, nilimwambia haki zake, akitaka ite wakili ama mwite ndugu yake. Akasema mimi mwenyewe nitatoa maelezo yangu. Hilo sasa tulishawahi kulifanyia yani kama ka utafiti kidogo. Tuliagizwa na TLS makao makuu, na TLS kwamba iliagizwa na serikali, Wizara ya Sheria na Katiba.
Ndio. Ya sheria na katiba.
Na kama sijasahau ni 2018 ama 19. Kwa sababu ilikuwa kabla ya corona.
Ndio.
Tulikwenda magereza, tulikwenda hapo Uyui, gereza la Uyui. Tuliowahoji ilikuwa ni nusu kwa nusu. Wengine walisema jamani, mimi aise polisi walinitreat vizuri asikwambie mtu.
Hospitality kabisa.
Yani hata kakofi walikuwa wanabeba kila kitu nini, nikaagiza mpaka na chakula nikala, wakaniletea na maji nikanywa. Wakaniuliza uko tayari twende? Nikamwambia sasa niko tayari.
Nikaenda kujieleza vizuri sana. Kwa hiyo mimi nilikubali kabisa, na mimi ni mhalifu na nimeshahukumiwa na nimefungwa miaka 20.
Anafurahia haki aliyoipata.
Sikati rufaa kwa sababu ni haki yangu. Mimi naona huku nilipo sasa na jamii tu na mimi nitajifunza. Kuna watu wengine Manunda, yani hata atakukatalia. Polisi hata mtendee wema namna gani, yeye kazi yake tu polisi wabaya, polisi wanakula rushwa.
Anawatisha ubaya.
Yani kila kitu, lakini sio kweli. Sio kweli kabisa kwamba polisi wako hivyo. Polisi ni chombo, ni watu wanaofanya kazi kwanza kwa viapo.
Ndio.
Na wanapochukua maelezo yale pale, kuna kiapo pale wanaweka declaration, na naandika kabisa kumwandikia mkubaki wa kazi, nakiri kufanya moja mbili kwa kufuata sheria na kanuni. Kwa hiyo sio kweli. Ni kweli tunasema wapo wapo, lazima kwanza wakuonye, Yes, lakini sio wote.
baadhi, wakutikisa kidogo.
Kwa hiyo sasa mahakama tunataka tukiangalia kama sasa ulipigwa, ulitishiwa, hata uthibitisho. Labda kama ulipewa PF3. Changamoto sasa.
Wanakupeleka.
Wewe uko mahabusu, uko chini ya polisi, wamekupiga wewe wenyewe.
Wanakupeleka.
Unadhani ni rahisi? Sikufichi Edgar, mpaka uone mtuhumiwa amepewa PF3, maana yake aliumia vibaya sana, wameona huyo anaweza kafa.
Ni kitu ambacho Aibaka.
Lakini hii tu ya kidogo kidogo pale yani, au utapika tu maji paracetamol mule mule ndani, maisha yanaendelea.
Namna. Sasa baadaye tutakuja huko kwenye haki nyingine kuja kuzijua. Hebu tubaki hapa hapo kwenye sheria hizo za mwenendo.
Mwenendo ya mwenendo, ya.
Kuna sehemu uligusia kuhusiana na uthibitisho wa mtu aliyebakwa kama atachelewa kwenye swala la muda. Kwa mujibu wa sheria inataka ndani ya muda gani uthibitisho wa daktari kwamba kweli huyu mtu alifanyiwa kitendo cha ubakaji, ili pia muda utakapochelewa huyu mtu ambaye anakutwa na hili anawezaje kujitetea kwenye hili?
Kwanza, jambo la kwanza hilo la uthibitisho linaanzia kwenye mtoa taarifa.
Mtoa taarifa.
Yani ikiwa anayetoa taarifa za ubakwaji ni mtu mzima, tuseme kuanzia miaka hata 13, maana anajielewa huyu yani. Tunategemea bado kufanywa tu tukio tu, atafika namwambia mama yake, dada yake, ndugu yake yote pale, yani nimebakwa, si ndio? Hapo hapo tu. Sasa kutoka mmepokea hapo, yani sasa tunahesabu. Ikiwa ni ndani ya masaa 12 haina shida, kwa sababu inawezekana umbali na sehemu location ambako kituo cha polisi ni tatizo. Sawa? Lakini pia lazima tuangalie kama polisi wako mbali, pale mlipo kuna viongozi, kuna watendaji, kuna wenyeviti wa mitaa, kuna mabalozi, yani kuna mtu umempa hiyo taarifa. Na wakati wa kutoa taarifa mara ya kwanza unaposema nimebakwa, kama unamfahamu aliyekubaka ni lazima umtaje hapo hapo.
Unampa taarifa ya kwanza.
Yani kwa mtu wa kwanza uliyempa taarifa ni lazima umtajie na aliyekubaka.
Aidha kama unamjua jina, kama unamjua wajihi wake.
Ndio utaje.
Yuko hivi.
Ndio. Sasa ukisubirisha kutaja tukiwa mahakamani baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja, huyo mtu alikuwa hivi, hiyo imeshaji. Sasa muda ule tunaangalia pale, yani kwamba tunasema yani ile haina kanuni kabisa kwamba Edgar umepata tukio, twende polisi saa ngapi? Ndani ya saa 1, ndani ya masaa 2, ndani ya masaa 4. Lakini cha msingi tunasema kwenye ubakaji masaa 72 yasiishe. Kwa maana kwamba kutoa taarifa polisi mpaka kufika hospitalini. Kwa sababu wanasema hao sababu ya afya sasa unaweza kuuliza madaktari si watakapokuja hapo, kwa sababu tuna vipindi vingi sana. Kwa sababu wanasema zile sperm zinazoingia ndani ama ile mikwaruzo na nini, ndani ya masaa hayo yakiisha inakuwa imepotea kabisa. Lakini ndani ya masaa kama haya 24 ni vizuri kwa sababu yani hata zile bruises, tunatumia neno bruises, yani shahawa zile, kama kweli alimwaga bado zinakuwa bado ziko pale.
Kwa zinaweza kuthibitishwa.
Na kweli shahawa zimo mule ndani. Ya, kwa hiyo hili ni kwamba yani tunashauri kwa makosa ya ubakaji ndani ya masaa 24 taarifa zote zimetolewa kwenye mamlaka zote na kufanyika na vipimo.
Kuna kesi imeamuliwa kwenye rufaa hivi karibuni, ilikuwa ikimhusisha askari mmoja mkoani Morogoro, ambaye yeye alikutwa na hatia akafungwa kwa kosa la kubaka. Ni alihusishwa kumbaka binti mdogo tu wa miaka kama 8. Ni mtoto wa mfanyakazi mwenzake, alikuwa ni askari yule bwana.
Ndio, nilisikia kisa hicho ya kwenye ile wanatangaza ya.
Sasa baada ya kukata rufaa kwa daktari mwingine ikaja kuonekana kwanza yule mtoto bado ni bikra.
Ndio.
Kwenye sheria hiyo ya mwenendo wa makosa, kuna sehemu ambako huyu mtu anayetuhumiwa anaweza asiweke imani kwa daktari aliyefanya uchunguzi. Yaani mahakama inamwamini vipi yule daktari? Na ni daktari wa level gani anatakiwa kuaminika pale na mahakama?
Kwenye kutokana na kile kisa kilichoripotiwa, tufahamu kabisa kama nilivyosema kwamba sisi ni binadamu. Yaani huyu ni polisi, huyu ni nani? Sisi ni binadamu tu.
Binadamu anabaki binadamu.
Kuwa wakamilifu yani.
Wakamilifu, mapungufu yanakuwepo.
Kwa hiyo mapungufu yanakuwa yapo. Kwa hiyo kuna kesi za mchongo. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais ameunda tume ya kupitia ili kufanya marekebisho kwenye mfumo wa makosa jinai.
Ya jinai.
Ni kwa sababu kuna ubambikiaji wa kesi.
Wa kesi.
Wanalalamika hivyo raia. Sasa unaona kama yule tukio Daktari katengenezewa issue, ina maana ile ni racket ilichorwa.
Ile ilichorwa.
Wakaenda pale mtu akapima kwamba kana kwa kafanywa hivi, kumbe hamna kitu. Sasa inapoonekana kwamba kuna uyamkini wa jambo, unaomba mahakamani ili uchunguzi ufanyike upya. Na sio kwenye ubakaji tu, hata kwenye sahihi za watu na nini na dole gumba. Tulikuwa na kesi moja kabisa ikaonekana kabisa hii kesi yani si kuna original zile karatasi original na photocopy.
Ndio.
Sasa photocopy na original havifanani. Yani sehemu dole gumba lilipo kwenye original na sehemu lilipo kwenye photocopy ile position tofauti.
Ni sehemu tofauti. Hii unakuta ni kushoto, hii ipo kulia.
Sasa mimi yes. Lakini hata muhuri ulioko pale yani una version tofauti.
Una tofauti.
Yani mfano, natoa mfano tu. Huu muhuri umeandikwa mfano, yani umeandikwa hivi labda mtendaji hapa chini kata labda ya Igoweko Uyui. Mfano huo kwenye original hiyo, kwenye photocopy imeandika muhuri ule ule afisa mtendaji kata ya Goweko.
Huko kuna afisa mtendaji, huko imeandika tu mtendaji, neno afisa ipo.
Hapa imeandikwa tu Uyui, pale imeandikwa halmashauri ya Uyui. Sasa tukauliza hii ni photocopy gani ambayo inapopiga photocopy inaongeza maneno?
Inawezekanaje? Inatoa vitu tofauti?
Lakini pia lile neno dole gumba lake so, wameweka pale RTO ya mtumiwa, yani ile thumb ile pale, yani right thumb. Kwenye original kile kidole gumba pale, yani kinapoanza ule wino unaanzia kwenye neno mba. Dore gumba.
Mba.
Umeanzia pale kwenda kule mbele. Kwenye photocopy, kwenye original imeanza kwenye mba, kwenye photocopy imeanza kwenye mba. Kwenye original imeanzia kwenye, yani imevuka, imeanza kabla ya neno do. Kwa ile neno dore gu
Zimo ndani ya nani ya ule muhuri.
Ya wino. Sasa tukauliza ina maana sasa hii photocopy na inarusha maneno pale pale yani.
Imedurufu vipi?
Kwa maana yake mambo kama haya hapa tukasema sisi hiki kidole gumba sio cha kwake.
Hila.
Nikasema tapili angalia hata huu mwandiko hapa kwenye jina fulani kulikuwa na jina. Nikasema sisi kabisa kabisa, yani hati ya original mwandiko, yani ile herufi ilikuwa ni herufi M.
Ile hati ni tofauti kabisa huku na huku.
M ni kubwa, lakini kwenye ile copy ni kadogo. Halafu moja moja, kuna zile moja zinakuwa na kamkato, yani kama kama kave mafrani pale, yani kushuka chini.
Mkato, Ndio.
Nyingine haina kabisa, imenyoka moja kwa moja.
Ni moja.
Kwa tukasema mheshimiwa jaji, katika mazingira haya hapa sasa, hapa ni vigumu kutuambia kwamba hii ni kitu kimoja.
Kama I ndogo. Nyaraka hii imegushiwa.
Tuna mashaka hapa. Lazima vipimo vifanyike. Kwa hiyo tuliomba ile nyaraka iende kwenye forensic bureau huko kwa ajili ya kwenda kulipia yani.
Bureau. Kuchunguza, kati ya hiki na hiki.
kwenye uchunguzi pale yani. Kwa hiyo lazima tu hayo mambo yani. Kwa hiyo ukiona hayo mambo yapo, unaweka hoja yako pale na mahakama itasimamia.
Kumbe mtu akikutana na mazingira kama hayo, si kwenye kosa hili tu kama ambavyo tumetolea mfano ubakaji, na mengine yote.
na mengine yote. Yeah.
Kama unahisi kulikuwa kuna hila sehemu fulani, unaweza kuomba mahakama iagize uchunguzi.
Yes. Sasa changamoto sasa. Changamoto sasa inakuja sasa yani. Kesi ya nyani unampelekea ngedere. Au kesi ya nyani mtoto unampelekea nyani mama anatengeneze, kwa sababu wale wataalamu wa kutengeneza miandiko ni jeshi la polisi.
Forensic.
Na hiyo ripoti itakwenda ndio naipeleka wenyewe. Yaani sawa na bibi wewe si mwandishi wa habari, si uko hapa. Maana yake mimi nina imani unafahamiana na waandishi wa habari wa vituo vingine vya redio vilivyoko Tabora na nje ya Tabora.
Na nje ya Tabora,
Mkiwa na jambo lolote mnapeana. Ndio maana taarifa za habari zingine hapo nashangaa mnakuwa nazo. Si mnapeana?
Mnapeana.
Ni sana mimi wakili. Mimi wakili nikiwa hapa nina connection na watu wa Mbeya, watu wa Iringa, watu wa Musoma, watu wa Bukoba. Nikiwa na shida huko ni sekunde nimepata mtu wa kunisaidia. Sasa huyu mtu tumerumbana hapa. Tayari wameshaona hapa kuna kimeo, kwa sababu lile lililofanyika kwa yule askari polisi ambaye mpaka ameachiliwa na mahakama kule kwenye rufani.
Ameachiliwa kule Morogoro.
Maana yake yule askari pale kuna vitu viwili kwanza. Jambo la kwanza, kwa mujibu wa sheria, nadhani kama kwenye kifungu cha 240 mpaka 49 humu ndani, kitu kama sikumbuki vizuri, kimetoa mwanya endapo mtu alihukumiwa katika mazingira ambayo yana utata, yani tunasema hapakuwepo na sababu za msingi kabisa pale zinazoonekana, si ndio?
Ndio.
Huyo mtu anaruhusiwa kufungua kesi ya madai kuidai jamhuri mlipe fidia. Lakini jambo la pili, tayari huyu askari aliyesema mwanaye amebakwa, maana alikuwa na nia ovu dhidi ya yule askari mwenzake.
Ndio.
Kwa hiyo yule mtu tena anamfungulia kesi yule askari tena kuomba kulipa fidia na kusafisha jina.
Jina
Yani malicious prosecution, yes. Kwa hizo ndio maana tunasisitiza yani usimbambikizie mtu kesi. Ikitokezea kinyume chake unaingia kwenye matatizo makubwa sana.
Ikigeuka
Sasa na yule daktari pia maana yake tayari sasa hiyo sasa ina maana hapo kuna viashiria vya rushwa.
Na yeye anapata kesi nyingine.
Sijajua kama TAKUKURU ameshafika kumchukua kwanza na kumkamata. Kwa sababu huyo daktari haruhusiwi kuwa, yani hataki kuwa kazini hata kwa sekunde 5 baada ya ile tuhuma.
Ile tuhuma.
Maana yake huyu sasa Kama ameweza kufanya hivyo, kumbuka kosa la ubakaji miaka 30, blaza, sio mchezo.
Umeharibu maisha ya mtu kabisa.
Yaani unamharibia mtu kwa miaka 30, unadhani ni mchezo yani?
Ni kitu kibaya sana.
Hapa hofu ya Mungu ndipo tunapoona kwenda inapokuwepo. Kwa hiyo endapo mtu akiona kwamba kuna kitu na mashaka nacho, basi anaomba hicho.
Kumtanguliza Mungu kwa kweli. Hivyo viko wazi.
Wale wenye fedha, nakumbuka kuna kipindi kuna mmoja walikuwa kuna shida hivyo hivyo, akadhingishwa amebaka mtoto ni wa kwake, lakini akasema mtoto si wa kwangu. Sasa akaona hizi DNA za hapa kwetu, akawa haamini.
Haamini mchongo mchongo.
Yule mtu aliomba DNA ifanyike sehemu mbili, ifanyike nchini Kenya na ifanyike nchini South Africa, na agharimie yeye, matokeo yaje.
Akakara yeye mwenyewe. Kwa ni vizuri sana usipoteze muda wako, hebu tegea sikio tu hapo ujifunze mengi ambayo unayasikia kutoka kwa wakili msomi. Na siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na haki jinai. Wakili msomi niko naye hapa Kanani Chombala, ndiye ambaye anatupitisha hapa, anatufundisha darasani hapa tupate kujua zaidi. Chombala, hebu tuangazie vyombo vipi hasa vinavyohusika kusimamia makosa ya jinai kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu.
Kwa ufupi tu sana, chombo cha kwanza ni jeshi la polisi, ndio wamekasimishwa madaraka na mamlaka yote ya kufanya ukamataji baada ya kupokea taarifa, pekuzi, kuhoji watuhumiwa, kuandaa hati ya mashtaka na kuiwasilisha ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali na kuja kutoa ushahidi. Kwa hiyo chombo cha kwanza kabisa ni jeshi la polisi. Yaani hawa ndio wana asilimia 80 ya kufanya kosa la jinai liweze kukamilika na kuthibitika vizuri. Chombo cha pili ni mahakama. Kwa sababu hawa sasa ndio wanaosikiliza ushahidi na kisha wanatoa nini? Wanatoa maamuzi. Sasa humu katikati sasa kuna visaidizi vidogo vidogo, yani ambapo kuna wanasheria wa serikali, wa jamhuri, lakini pia kuna mawakili.
Maamuzi.
Yeah.
Hivi kwenye makosa haya ya jinai, zile kesi za kijinai, kuna aina fulani ya mawakili wanaruhusiwa kuingia au inakuwaje hasa? Au ni mawakili wote wanaweza kuingia kwenye kesi hizi za kijinai?
Za jinai ni kila yani ni wakili yeyote, alimradi awe ni wakili, asiwe mwanasheria.
Kila wakili yoyote ni wakili aliyethibitishwa.
Maana mwanasheria haruhusiwi kuingia mahakamani. Na mwanasheria ni mtu yeyote ambaye ana degree ya sheria au ana masters ya sheria au ana PhD ya sheria, lakini hajaenda
Mwanasheria haruhusiwi. School of Law.
na kuapishwa kuwa wakili, hana leseni ya uwakili.
Ya wakili.
Yaani hata na wewe ni profesa huwezi kumsimamia mtu mahakamani. Wewe sio kamishna wa viapo, huwezi kusimamia mikataba na kadhalika. Kwa hiyo kama ni mwanasheria haruhusiwi, kama ni wakili anaruhusiwa yeyote yani. Hata kama ameapishwa mwezi huu tarehe 5, kesho tarehe 6 tu anaruhusiwa kwenda mahakamani. Ama hata sikio tarehe 5 tu hiyo, kama muda bado unatosha, anaingia mahakamani na anamsimamia mteja. Isipokuwa tu watu tunatoa tu ushauri kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo unapo kama ni wakili, kama na pendekezo labda kuna makosa mengine ambayo unakuta mtu ambaye hana uwezo, kama makosa ya mauaji, kama mtu hana uwezo basi mahakama inamteulia, inamtafutia wakili wa kumsimamia na yenyewe itamlipa.
Ndiyo. Itamlipa.
Itamlipa. Na sheria iko wazi, ile ni sehemu si ya kurudisha tulicho, yani kitu kwenye jamii. Ndio maana malipo yale ya mahakama ni madogo sana yani. Ni madogo tu yani sana yani.
Madogo. Nakumbuka siku moja ulitusimulia hapa ni namna ambavyo inakuwa.
Yes, Kwa hiyo sasa tunashauri kwamba kuna baadhi ya makosa kwa jinsi na asili ya kosa na adhabu zake, busara itumike kuangalia aina ya wakili wa kuweka. Yani sasa si unamchukua mtu ametoka shule ya sheria, ameapishwa tu mwezi huu wa 12, halafu mwezi wa pili, kikao cha mwezi wa pili kesi za mauaji, unampa wakili wa huyo asimamie.
Experience bado.
Bado kabisa hapo. Yana maana yule mtuhumiwa mnakuwa hamjamtendea haki.
Haki.
Kama ni mtuhumiwa anayejielewa, akishajua historia ya wakili atakwambia mheshimiwa, kwa kweli hapa sipo comfortable na huyu wakili kwa kweli si hatuja.
Anaomba abadilishiwe.
Kwa hiyo uzoefu na ni jambo la msingi sana, kwa sababu umeshapitia mishale mingi sana na ushajua kanuni za uendeshaji.
Kabisa. Za uendeshaji.
Ndiyo maana hilo tu. Lakini si kwamba tunamtoa huyu nini. Kuna alikuwepo jaji mmoja, yani marehemu sasa hivi, yeye alikuja na utaratibu kwamba kila panapokuwa na kikao cha kesi za mauaji, tunaposema kikao cha kesi za mauaji maana yake ni tunaposikiliza kesi za mauaji tumelipa neno la heshima kikao.
Kikao.
Ya ukisikia niko kikao mahakama kuu, unajua tunasikiliza kesi za mauaji.
Za mauaji.
Kwa hiyo linapokuwepo na kikao cha kesi za mauaji, wakili yule senior, yani wakili mwandamizi tayari na uzoefu, awe anapangwa na wakili huyu mpya mgeni huyu ambaye ili apate, yani anakaa pale anaelekezwa, anakwenda pale, yani akienda awamu mbili awamu tatu ameshaiva.
Ili apate uzoefu.
Anajua pa kupitana, yani wapi tunagonga nyundo, wapi tunavutana, taratibu zikoje. Ndio yeye alikuwa amekuja na utaratibu huo. Na ulikuwa ni mzuri sana yani, na uliweza kutu. Mimi mwenyewe nilianza kusimamia makesi ya mauaji nikiwa tu na miezi 4 tu bado kutoka nimeapishwa.
Uko pembezoni kwa mtu
Lakini nilikuwa niko pembezoni ya very senior advocate, yani wakili mwandamizi mkubwa.
Mwandamizi kweli kweli.
Ana namba 500 na ngapi huko pale, yani ndio namba yake. Kwa hiyo ni wale wakongwe ya.
Choto sana.
Kwa hiyo ina maana unaivishwa. Nilikwenda safari kama awamu 2 hivi. Basi nikawa nimeiva. Nakumbuka nilianza mwezi wa 9, yani mwaka huo tu, mwezi wa 9 nikaanza. Kwa hiyo nilianza nilikuwa na miezi 9. Sasa nikakabidhiwa rasmi mafaili 5. Na naendelea kwa sababu tulikuwa tumeshapata kule uzoefu.
Uzoefu tayari umechota kule.
Tulitenda pale haki vizuri sana ya.
Kuna sehemu umetusaidia hapo kwa utofauti wa mwanasheria na wakili. Sasa ni kama nilivyokuuliza kwenye mashauri kama hayo, yupi ambaye anaweza kaingia kwenye maisha ya kawaida siku sasa hivi karibuni unasikia mtu mimi bwana na mwanasheria wangu. Sio anataka kufanya jambo gani? Mimi na mwanasheria wangu. Hususan kwenye mitandao ya kijamii tunaona sana watu wakijinasibu kwamba mwanasheria Wana unafanya jambo hilo, mwanasheria unaye.
Mwanasheria hayupo. Siwezi kuzungumza.
Ni maeneo gani ambako mwananchi wa kawaida anaweza kumtumia mwanasheria tofauti na mahakamani?
Ni mahali popote.
Mahali popote.
Ya, yani huduma ya mwanasheria kama nilivyosema ni kwamba unajua huduma ya kisheria ni huduma pana sana. Sio mpaka tuwe na makosa. Jamani, hii huduma ipo kwenye masuala ya kusimamia mali zako, masuala ya familia yako pale, mambo ya mirathi, unanunua gari, pikipiki, baiskeli, unanunua shamba, unajenga nyumba.
Sema
Ile mikataba tu ya kawaida. Ndio maana tunasema usiende kwa mwanasheria, usiende kwa wakili ofisini kwake kisa tu kwa sababu umeshtakiwa.
Mwanasheria una imeshtakiwa.
Hapana. Hata kwenye masuala ya kawaida, unataka ununue ardhi, nenda kashawisha, bwana, nataka ninunue ardhi, hebu nifanyie uchunguzi pale tena tuangalie. Kwa hiyo hayo yote anatakiwa awe nayo. Sawa? Kwa hiyo mnaelewana naye kama mtakuwa unamlipa kwa mwezi, kwa sababu sasa ukisha kuwa hivyo sasa maana yake tunatumia neno unani retain, unanikodisha sasa rasmi.
Shughuli zako zote zile huyu mwanasheria anakuwa anahusika moja kwa moja.
Na nahusika pale yani. Kwa hiyo sasa hapo lazima tu makubali yapo tu. Unaweza kuwa unanilipa kwa mwezi. Sasa haijalishi. Na ukisha nikodisha hivyo maana yake ya kama hakuna kazi iliyofanyika, mimi ngoma iko pale pale tu.
Si mpaka kule activity yote imetokea pale katikati.
Na faida ya vile ni kwamba huwa bei inakuwa sio kubwa na inakusaidia. Kuna siku utapata kesi ya shilingi milioni 8. Sawa?
Ndio.
Kuna siku utakuwa na kesi ya milioni 300 au una mkataba wa milioni 300. Umenipata? Au una mkataba wa milioni 8. Kwa sababu wewe huyu ni mwanasheria wako.
Unamlipa kwa mwezi?
Hata kuchaji zile 5% mpaka 15 ya kile. Tumeshamaliza kulipa tena yani.
Tunalipa na huku kwa mwezi.
Ukiamua tu tampa tu ka chai siku hiyo sawa, kwa sababu yeye hii ndio kazi yake anafanya kule.
Kuna zile busara. Kafanya zaidi ya.
Ndio maana mimi huwa nashangaa unakwenda yani serikali inasema maafisa ardhi waende sehemu fulani wapime ile ardhi. Si ndio?
Ndio.
Ama kukagua ardhi. Halafu yule afisa anasema mpaka alipwe hela. Sasa ameajiriwa kwa ajili gani? Yaani mimi nashangaa afisa mifugo yuko ofisini. Afisa kilimo yuko ofisini. Sasa pale ofisini pale tuna mashamba. Afisa kilimo natakiwa akae kule field.
Akae kule field.
Sasa nasema mimi kutoka hapa kwenda pale Maroro kuangalia pale, kuangalia ile mipaka na kuangalia yale mabwawa kama panafaa kwa kilimo cha mboga mboga ili tupate mboga.
Kwenda kufukua yale mipaka. Kuna mnilipe tena.
Unasema mpaka nipe posho ya kutoka nje ya kituo cha kazi. Hii ni changamoto, mifumo ya elimu yetu imetufanya hivyo na kazi zetu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sasa huyu mwanasheria wako muda wote unaweza kuwa naye ukiwa na mama ambayo unajua kweli haya yanafaa kusimamiwa na mambo ya kisheria.
Unaweza kufanya vile.
Yeah.
Sasa mwanzoni tuligusia kuhusiana na haki za mtuhumiwa wa makosa ya jinai. Tuligusa kwa uchache. Kuna haki nyingine ambazo mwananchi anapaswa kuzifahamu kwamba hizi ni za msingi sana. Napokuwa kwenye makosa kama haya natuhumiwa, ni lazima hili na hili lifanyike. Mbali na ile ambayo uligusia swala la muda upi wa kutoa maelezo ambao unatakikana, lakini mazingira ya chumba ambacho unahojiwa, lakini haki kama umeumizwa, umepigwa wakati wa kutoa maelezo, haki ya kupelekwa kupata huduma kama ya afya, kupelekwa hospitali.
Lifanyike ya. Ndio. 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 Ndio.
Lingine ni yapi?
Ya, haki hizo nyingine ni wakati wa kukamatwa ni lazima uelezwe kosa lako, haki yako. Ikiwa wanakuja kufanya upekuzi kwenye nyumba yako, ni lazima wawe na hati ya upekuzi. Ile search certificate imesainiwa kabisa na mkuu wa kituo, na unaisoma, unapewa, unasoma. Na hapa ndipo tunaposisitiza kwamba maaskari polisi wanapokwenda pale lazima wajitambulishe. Sasa ikiwa wanasare, Wakati mwingine pale kwenye zile sare zao kuna beji na majina unayasoma, na naomba nikuandike majina yako uje kuja. Sawa? Lakini pia kama hawana waambie wakupe vitambulisho vyao. Haki ya pili kama haki nyingine ni kwamba wakati wa kuhojiwa wewe una haki ya kuwa, yani kuwa na shahidi anayesikiliza. Na faida ni hii hapa. Manake ukienda kule ukasema mimi sihojiwi mpaka awepo ndugu yangu ama mwanasheria, nipeni simu yangu, kuna mawasiliano mle ndani. Manake endapo atakuwepo yule mwana ndugu yako ama mwanasheria, hutaweza kunyanyaswa, hutapigwa. Kwa sababu yule mtu anashuhudia.
Anashuhudia.
Sasa unaposema kwamba hatujamnyanyasa pale na nini, ameelezea mwenyewe, atasema hatusaini. Sasa je, utawafunga wote wawili? Na yule ni mtu pale yupo. Ndio faida yake. Lakini hapa tunasisitiza na hatujipigii debe. Kwa sababu tunajua, kwa sababu kuna vitu mle ndani kama wewe sio mwanasheria hutavijua. Tunasisitiza, ndugu yako amekamatwa, wewe ambaye hujakamatwa kimbia faster, tafuta mwanasheria yeyote unayempenda wewe, unayemjua. Bwana, kuna ndugu yangu yuko pale, lipia pale, mpe. Hela ya kuatendi mara moja kwenda kushuhudia, kwenda kuwa shahidi wa mahojiano ni shilingi 200,000 tu.
Ni shilingi 200,000.
200,000 kwa mwanasheria. Kama ni hapa karibu hapa ndani ya manispaa. Kama tunakwenda Nzega, maana yake sasa utalipa zile 200,000, lakini utalipia na usafiri.
Ikibidi na malazi kama mtachelewa.
Yes, kama mtalala utalipia na malazi. Kwa hiyo wewe tu tafuta 200,000 pale, pita kwa mashamba na 200,000 hapa, twende ukasimamie. Wakili akiwa pale yeye anajua vipengele lazima vifuatwe. Lakini ukiwa ni raia tu pale tu, kuna mambo yatafanyika na unaweza ukatishiwa na ukamute tu vile vile tu. Labda wawe ni wale manunda wale wakorofa, kuna vijana wakorofa mtaani. Kwa hiyo nasema hicho yani. Lakini haki ya pili tunasema ni haki ya kuwasiliana ndugu zako. Umekamatwa ghafla ghafla, ndugu hawajui, uko kituo cha polisi, waambie nataka niwapigie simu jamaa zangu niwataarifu. Kwa hiyo nipe mawasiliano. Hiyo ni haki yako.
Ile haki ya mawasiliano, kama wakati wanakukamata, let's say huna simu. Lakini namba za ndugu zako Wanapaswa wenyewe
unazo. Wanatakiwa wakupe, wakupe mawasiliano, Yes.
Wakupe mawasiliano.
Lazima wa facilitate communication kwako wewe. Hiyo ni jambo la pili. Lakini la tatu ni haki ya kupata chakula na kadhalika. Mahitaji ya chakula upewe. Lakini haki nyingine ni ya kupewa dhamana, ni haki yako. Sasa dhamana inaweza kwenda pale kituo cha polisi, ama kama kosa ni kubwa watakwenda kupea. Kuna mazingira kwamba hili, na kuna watu wanapata na polisi kwamba sisi bwana, hili polisi tunabariki. Bwana, hili huyu mtu msimpe dhamana ninyi. Mkimpa dhamana huyu anaweza kuwachafua.
Anachafua.
Akitoroka hapa, na ni kwamba sema ajabu. Mtuhumiwa akipewa dhamana polisi akatoroka, yani polisi Tanzania sasa wameua watu wote nchi nzima. Watatukanwa, watasemwa, watafanya nini?
Na ndugu wale ambao kuja kushtaki.
Hata na jamhuri yenyewe. Lakini mtu huyo huyo wakimpeleka mahakamani, mahakama ikampa dhamana, Akaruka dhamana ya mahakama ile, asipokuja mahakamani.
inakuwa safi.
Hiti watu hakuna kulalamika. Sasa kwa watu walalamikie tu polisi
Yaani polisi kama tunawatusha ubaya wa milele.
Ndio maana sasa wanafikia sehemu.
Kama ndio waga wako hivi. Kama
Wanafikia sehemu bwana, hili sasa tuje dhamana. Twende mahakamani umalizie kule kule.
Tutaenda kumalizia.
Sasa mchakato kwenda mahakamani ni mlolongo. Polisi kwanza kuchukua maelezo na kadhalika, akamisha ushahidi wako. Lile jarada liende kwa mwanasheria waendesha mashtaka wa serikali. Pale jengo la NBC pale. Wale walipitie. Waweza wakaenda pale wasema bwana mheshimiwa, wakaandika recommendation, bwana kuna vipengele hapa hamjavikamilisha. Haya maelezo hajasainiwa, hapa muda haupo, kuna nyaraka hii hapa. Maelezo ya huyu ushahidi na mangapi hapo, rudini kuyachukua. Kuna hapo kuna mapungufu. Sasa ile pata rudi pale, yani wiki ishaisha. Huyu mtuhumiwa yuko mule ndani. Huyo sasa ndio changamoto yake. Lakini maafisa polisi wanafanya vile kwa sababu sisi wenyewe raia tunawapa mzigo ambao kama binadamu wanafika sehemu wanasema sasa kwa kweli hapana, mtusamehe.
kwenye hili Mtusamehe kwenye hili.
Sisi raia tukituhumiwa tukiwa wastaarabu, na kuambia na polisi watakuwa wastaarabu kwa 100%. Huo ndio ukweli
Wakati mwingine wanatufanyia vile ambavyo sisi tunawafanya, tunawalazimisha.
Ndio, kwa sababu ya mazingira tu pale tu. Hakupenda kufanya hivyo. Kwa hiyo ni haki kabisa ya kupata mawasiliano. Lakini haki nyingine ni anapokwenda kusomewa shtaka mahakamani, tunasema kwanza ni lazima shtaka lisome kwa lugha anayoelewa na aeleweshwe. Sawa? Lakini pia ana haki ya kuwakilishwa. Akihitaji kumweka wakili, yani huwezi kumkataza, yani anataka wakili anayemtaka. Akitaka mtoe Mbeya, amtoe Dar es Salaam, humpangii. Akitaka weke mawakili watano, yani ni yeye mwenyewe kadiri anavyopenda. Kwa hiyo tunasema haki hizo zote ni za msingi sana kwa ajili ya kuweza Kurahisisha ule mchakato mzima wa upatikanaji wa haki jinai.
Mchakato mzima.
Yeah.
Sasa Kanani, kabla hatujaenda kwenye ujumbe mfupi na muda wetu unaona unakimbia kidogo, hebu tumalizie wajibu wa jamii ni upi sasa kwenye kutoa taarifa kuhusu viashiria vya uhalifu wa kijinai kama jinsi ambavyo umetutafsiria hapa jinai inakuwaje kuwaje hasa wajibu wa wananchi. Hapa ndio sehemu yenyewe ya msingi kabisa.
Asante sana. Nakumbuka kipindi kutoa mfano mmoja ambayo yule polisi jamii huwa anautoa. Yaani tukio linafanyika nyumba ya jirani hausikii. Ni kama kisa ambacho kimetokezea hapa kwetu Tabora hapa juzi, cha mtu ambaye amemuua mke wake akamzika ndani ya nyumba.
Mke wake.
Automatically nyumba ambayo watu wanaishi inakuwa ni ngumu, yani inajishindilia, haijalishi na simenti haina simenti, inajishindilia.
Ni ngumu, imejishindilia sana. Sakafu yake itakuwa imejishindilia sana.
Eneo ambalo tukio limetokezea ni sehemu ambayo yani nyumba zimebanana sana.
Ni uswahilini kwetu huko.
Tunasema high density zile, yani HD hizo pale, yani zimebanana sana, yani hata fence huwezi kuweka, kwa sababu ukiweka fence tu umeingia kiwanja cha mtu mwingine.
Huwezi kuweka yani.
Ilikuwaje huyu mtu amechimba shimo la size ya kuweka mtu, yani nyumba jirani msisikie imekikia
Mtu. Wale jamii wengine wanakaa nyumba ile, lakini hata nyumba za jirani. Maki kumpiga kofi tu watu wanasikia. Hao dirishani wanachafika.
Wanasikia yani pale yani. Kwa yani ni yale masaa huyu mtu alimuuaje? Yani alimpiga ile katafunua kwamba hata hakuomba hata maji. Yani kutoka kwamba ni atupe ya. Sasa yes.
Hata yowe alikusikika.
Maana yangu ni nini? Wajibu wa jamii ni kwamba tunapoona kuna viashiria vya makosa ya kijinai, tunapaswa kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Hapa ninasisitiza, blaza, wasikilizaji wote ndio wanaosikiliza, usijichukulie sheria mkononi, kupiga mawe, kupiga marungu, kuchoma moto na kadhalika, kama tunafanya mobu, tunasema ile mob justice. Hapana, ile mauaji siyo yenyewe. Kwa kweli kuna watu wengi sana, hasa kama mkoa wa Dar es Salaam, kuna kipindi wakati ile zoezi la choma choma wezi na wahalifu limeanzaanza, kuna watu wengi sana walichoma moto wakati sio wahalifu.
Wasikuwa na hatia.
Yani wewe unatembea kwenye kichochoro, unakutana na vijana wa roba watatu ama wanne, wanakutia kwenye kanyabazongo. Sasa unapiga kelele, wezi. Wakiona mazingira ya wao kuponyoka ni machache, ni madogo sana, wanakugeuza kibao wewe.
Kiba wewe ndio mwenye
Wewe wanakukimbiza mwizi mwizi, kwa sababu wewe huko unakimbia, ukiwakimbia wale na wako wengi, wale wanaokuja watakuona wewe ndio mwizi.
unajitetea. Watawaamini wale wengi.
Wale wengi unabaki unapigwa hapo na kuchoma moto, alafu wakishaona pale wamekuzingira wanatoroka, wanaondoka zake. Ndio maana tunasisitiza tusijichukulie sheria mikononi. Please, polisi wapo, kuna tukio, toa taarifa. Unaweza kumpigia mwenyekiti wa mtaa, unaweza kumtaarifu mtendaji wa mtaa ama mtendaji wa kata, unaweza kumpigia yule polisi wa kata, unaweza kupiga simu pale kwenye ofisi ya OCD pale kituoni.
Ndio.
Na bahati nzuri vituo vyote vya polisi wameweka namba zao pale, kuna ubao ya mkuu wa kituo na kadhalika yani.
Zipo namba pale.
Kuna namba za wale maaskari wa patrol wanaozunguka usiku, zipo wazi masaa 24.
Ndio.
Wewe ni kupiga tu ngenge, dakika 10 wameshafika vijana wa kazi. Sasa linapotokea kama kuna tukio hapa, naona hapa sio penyewe, toa taarifa mapema. Na bahati nzuri polisi ni wasiri, wanaficha taarifa za mtoa taarifa.
Taarifa.
Labda pale ambapo wanaona sasa wewe ni shahidi muhimu sana, wanakusaidia, ndio sawa wataweka kama shahidi muhimu tu pale tu. Lakini wanasema hawatasema wewe ndio toa taarifa, ni shahidi tu.
Kabisa kabisa. Kuna shahidi tu.
Wanasema mtoa taarifa wetu wasiri, kumbe ni wewe mwenyewe uko nayo pale pale yani. Kwa hiyo tutoe taarifa pale tunapoona kuna viashiria vya makosa ya jinai.
Jinai
Sisi ndio walinzi namba moja kabla ya jeshi la polisi, kwa sababu wauaji tunaishi nao, wezi tunaishi nao, vibaka tunaishi nao, wavuta bangi na wauza bangi tunaishi nao, wanaotengeneza na kuuza gongo tunaishi nao, ni kaka zetu na majomba zetu.
la polisi.
Sasa kwa nini matendo yapo wakati sisi tuko pale kwenye jamii na sio kisiwa ya?
Haikubaliki.
Kwa hiyo ndio wajibu wetu mkubwa sana ambao tunautumia.
Sawa, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa msikilizaji, nina ujumbe sasa. Kuna mawili matatu unaweza kaya note down hapo.
Yeah.
Huyu msikilizaji wetu anasema kwamba mada ya leo ni nzuri sana, tumeipenda, kusaidia jeshi la polisi kuhusu uhalifu. Lakini ni Felix Ernest Mahangale, niko Mapambano Urambo, anatokea Urambo yeye. Huyu mwingine anasema kwamba Edgar, kwanza niwapongeze kwa kipindi kizuri kabisa, pia nimshukuru Kanani Chombala kwa kutupatia elimu juu ya sheria. Anaitwa John Peter. Hujaniambia uko wapi, lakini asante sana John Lupeja. Nimekuona. Lakini huyu mwingine anasema habari za studio hapo. Mimi anasema mimi nilikamatwa na polisi nikawekwa pingu na wakanipiga ndani Kabisa, eti niwaonyeshe mtuhumiwa ambaye nilikuwa namfahamu, ila mtuhumiwa alipokamatwa akahojiwa na ikaonekana hana kosa lolote. Yani kitendo hicho kiliniumiza sana, kulala ndani bila makosa. Hapo mkuu, ni haki kweli? Eh? Haya bwana, sawa. Lakini huyu mwingine anasema polisi ya teknolojia kidogo inakuwaje? Sawa, anasema polisi mimi siamini, maana alimnyang'anya jamaa yangu baiskeli, mtoto wa kakaangu aliyekuwa anaishi naye, tukampeleka kituo kidogo Kipalapala pale, akakiri kabisa kwa maandishi kuwa kaiuza baiskeli, lakini akasumbua kulipa. Wakatushauri akamatwa apeleke kituo kikubwa mjini Tabora. Kule alikataa. Ajabu, kituo kidogo Kipalapala hawakuja kuthibitisha kama alichukua baiskeli. Msikilizaji wetu huyo
Ndio.
nani huyu? Leonard. Sawa, asante Leonard kwa ujumbe wako. Huyu mwingine anasema kesi ya mauaji huchukua muda mrefu sana upelelezi wake hadi hukumu na au kuachiwa. Ikithibitika huna hatia na umekaa miaka 5 mahabusu, nani atafidia hasara hiyo? Philip Mgila kutoka Urambo pale ameuliza hivyo. Philip Mgila, lakini mwanzoni ulinitumia sawa, nimekuwa nimeiona inafanana. Lakini huyu Peter Uyoa mwenda kulima, naomba kujua vipimo vya DNA vina gharama gani na vinapatikana hospitali gani? Ameuliza hivyo. Kutokana na muda, hebu tuangazie kwenye hizo kutokana na muda kidogo.
Yeah. Hawa kina Bwana Felix na John wametoa tu shukrani kwa kipindi, na sisi pia tunawashukuru kwa kutusikiliza na kutumia muda huu wao.
Shukrani. Tunashukuru sana.
Kuna kipindi mimi huwa nasema kabisa wasikilizaji wetu wale wa muda mrefu sana ambao wanatusikiliza, wanapopata matatizo, changamoto yote, mikataba na kadhalika, huwa tunawaambia, huwa kuna kipindi tunasema tuna kitengo chetu sisi cha msaada wa kisheria.
Msaada wa kisheria.
Wanapokuja wale tunawapa na ofa kabisa kwamba hawa kwa kweli, kwa sababu yani wanatusaidia sana kueneza hii elimu kwa watu wengine.
Watu wengine wanakuwa mabalozi wazuri tu.
Yeah. Kuna huyu anasema alipigwa ili aonyeshwe alipo mtuhumiwa. Kimsingi wewe kama ulikuwa ni shahidi, sasa labda uwe ulikaidi. Nimesema hapa mwisho kwamba tuna wajibu wa kutoa taarifa za uhalifu.
Ndio.
Sasa ikiwa unakaidi kutoa taarifa, manake ni lazima sasa tukulazimishe kidogo.
Ili kutoa.
Wewe ni mhalifu mmoja wapo, yani kama unajua, kama hujui ina maana kama kule mazingira yako hivyo, hiyo sio sahihi.
Ndio.
Lakini ikiwa kwamba ulikuwa humfahamu huyo mtu na kadhalika kabisa, yani humfahamu na ukalazimishwa hivyo baada ya kupigwa, maanake baada ya hapo sasa unatakiwa uende kulalamika kwa ofisi ya RCO, kwa sababu na wao polisi wana wakubwa zao, halafu ile mamlaka ya kiutawala itachukua hatua stahiki ziwe za kinizamu ama vyovyote vile vile pale.
Wanakubwa zao.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba yeye ndugu yake alinyang'anywa baiskeli, lakini kule Kipalapala alikubali na akasema atalipa, lakini alipokuja huku Central akawa amekana.
Mekana nake. Wale polisi wa kule hawakuja kuthibitisha kama yale maelezo ya kule.
Yeah. Huku kama kama kuja kuthibitisha. Hilo linaangukia kwenye kile nilichosema cha kwenda kupima vidole. Yani kesi ya nyani mtoto unapeleka kwa nyani mkubwa, si ndio?
Mkubwa kabisa.
Hii ni timu moja, wakati mwingine ni makosa madogo madogo hayo yanafanyika. Yale ya uadilifu niliyosema. Wasio waadilifu wapo kila sehemu, kuanzia kwa mawakili, kuanzia kwa waendesha mashtaka, kuanzia kwa polisi, waandishi wa habari, wakulima, wazazi, yani kila mtu ni jamii, na bila hao kuwepo dunia haiendi.
Kabisa. Kila kona ni binadamu. Ni jamii imewatengeneza watu kwa kweli.
Yani hao ndio maana wanafanya watu wawepo ili wachemshe vichwa. Sasa hayo ni mapungufu yanayotokezea. Lakini ambacho ningeshauri ni kwamba ikiwa kuna mtu amefanya tukio na mmekwenda mmeshtaki, amekubali kulipa, omba ule muhtasari. Maana kisha ukishapata ule muhtasari unaweza kutumia kwenda kufungulia kesi ya madai ya kawaida. Sasa huyu alitumia tu ile, alikuwa anatumia zile ngazi za kiutawala.
Aha. Za kiutawala ndio.
Yeah. Kwa hiyo tunampa pole, lakini kama pia angeweza kufika kwa viongozi wakubwa wa jeshi la polisi wangeweza kumsaidia kwa kweli.
Ongeza kumsaidia zaidi.
Yani tumeona tuna mifano mingi sana ambapo ofisi ya RCO imekuwa ikiingilia kati na kusaidia watu ambao ni wahanga wa matukio mbalimbali na mambo yao yanakwenda vizuri.
Kabisa kabisa.
Yeah. La mwisho anasema amekaa miaka zaidi ya 5, baadaye ikaonekana kwamba hana hatia na anaenda kufidia. Kwanza niseme jambo la kwanza, nimeelezea hapa. Mtu amebaka, lakini ninyi mmeenda kutoa taarifa baada ya siku 6. Huyu mtu kwa kweli hatia haitampata, lakini si kwamba kufanya. Kwa hiyo kuachiliwa kutoka kupatikana na hatia mahakamani haimaanishi 100% kwamba kweli hukufanya. Kuna watu wamefanya, Na wanakiri kwa mawakili kwamba mimi bwana nilifanya, nilipiga tukio, si ndio?
Nilifanya.
Na hata polisi alikiri, lakini polisi kwenye kuchukua maelezo walikosea kuweka kifungu labda fulani. Kuna vipengele vya kisheria tunavyovifuata pale, hakuweka uthibitisho kwamba huyo mtu labda amemsomea maelezo na amesema ni yenyewe, unanielewa? Ama yale mahojiano yana kurasa kama 5. Sheria inasema kama kurasa imezidi moja, kila ukurasa unatakiwa usainiwe. Sasa polisi alipitiwa, hakumsainisha kila kurasa, akasainisha ukurasa wa mbele na ule wa mwisho.
Na mwisho.
Yale maelezo yanakuwa yana mantiki, tunayapiga chini. Tukiyapiga chini, ushahidi unabaki haujajitosheleza. Huyu mtu tunamwachilia pamoja kwamba alikiri na pamoja kwamba alifanyaje? Alifanya. Sasa nimesema pale mwanzo, ikiwa ulishitakiwa, yaani kuna vigezo ambavyo vitumike pale, ulishtakiwa kwa hila, kwamba kuna mazingira, kwamba katika mazingira haya hapa hapakuwa na sababu. Mfano wewe unashtakiwa kwa mauaji, halafu leo wewe mwenyewe hajulikani, yaani mashahidi wanakuja hawamjui aliyekufa, maana yake hao ni mashahidi wa mchongo hawa, kitu kimetengenezwa.
Ndio.
Maana yake hapa tunasema automatically hapa kuna kitu hapa kilichopo. Hapo unaruhusiwa kudai fidia.
Aha.
Umeelewa yani? Sasa kuna wakati mwingine tu kipengele mtu amekufa. Yaani hatubishi mtu kafa, yuko pale. Sasa bahati nzuri kwa tuweza makosa. Shahidi wa hati ya mashtaka inasema mtu amefia mtaa Mtakuja. Sawa? Mtakuja. Lakini maelezo ya ile ya daktari, yani ile hati ya daktari ya kupima mwili wa marehemu inasema nilikwenda kupima mwili. Mwili ulikuwa wapi? Ulikuwa labda mtaa wa Gwambina. Si ndio? Ndo ni mitatu majina tumetofautiana. Lakini mtu pale kafa. Sasa mimi nimekamatwa, nimepelekwa polisi na kadhalika mpaka mahakamani. Si ndio? Baadaye naweza nikaachiliwa kwa sababu tu yani tuna mashaka na ushahidi uliotolewa. Si ndio? Hii haimaanishi kwamba mtu hajafa. Kwa maana hapa huwezi kumlaumu polisi kwamba kwa nini mnikamate. Haya ni makosa madogo madogo. Kwa hiyo katika mazingira haya huwezi kuomba fidia. Kwa hiyo uombe fidia, chukua hiyo nakala yako ya hukumu na lile faili zima, njoo kwa wanasheria, tutachambua kuangalia vigezo vilivyomo kuona kama kweli vimekuwa vimekidhi warau uyamkini wa kuwepo kosa ama hamna.
Hebu kwa dakika moja, kuna swali kutoka kwa msikilizaji wetu huyu. Anasema kesi ya madai ukithibitika kweli unadaiwa ila huna cha kulipa, hukumu yake ikoje? Pia wizi ukuaminiwa ukoje? Asante Philip Mgila. Kama dakika moja, naona muda wetu kidogo umetukimbia.
Asante sana. Asante. Ikiwa ni kesi ya madai mtu ameshindwa kulipa, yule anayedai anatakiwa aende mahakamani aombe ombi la yule mtu mdaiwa apelekwe gerezani kama mfungwa binafsi. Tunasema civil prisoner. Sasa kasheshe yake ni kwamba wewe unaye mfunga huyo mtu sasa. Sio ndio umemfunga, maana sio jamhuri hiyo.
Yeah.
Inabidi umulishe na kumhudumia akiwa kule.
Akiwa kule.
Kwa hiyo kuna hela ambayo utakayolipia kule magereza, watakupa kondakta utalipia ili awe anaishwa kule. Sasa ni hasara kubwa sana.
Awe.
Ukiwa ni lengo la kumkomoa, fanya hivyo.
Fanya hivyo.
Sasa matokeo sasa tunamfunga kule, sasa upate chochote pale yani.
Utafurahi tu.
Ya, na unaingia na gharama ya pili zaidi.
Sawa, siku ya leo tuko tunaangazia haki jinai. Kwa kweli watu wengi wamefurahi na kuna kitu cha kujifunza, kwa sababu huku watu wengi tunaingia huko.
Yeah.
Umetolea mfano anatokea purukushani mtaani pale, mwizi mwizi unajiingiza tu. Hiyo ni kosa kubwa sana.
Ni kosa la kijinai, ni kosa kubwa sana, utahukumiwa na wewe.
Kabisa kabisa. Naomba nitambue ujumbe kutoka kwa msikilizaji wetu, anasema hongera sana Vyote kwa kipindi kizuri na darasa zuri na pana, japo kwetu hatuna maji. Karibu sana kwetu Katunda Mabama. Naitwa Dr. Mapigi Masunga Buhungukila kule.
Kuna mvua huyo, kuna mvua, maji ya mvua yapo.
Jambo yapo. Anasema bwana Edgar, vipi mbona upande wa PCCB hamtaji mwenendo wake na makosa yaliyo wazi? Anaitwa John toka Sikonge kule, amenitumia ujumbe huyo. Lakini mwingine anasema je, ni sahihi kumweka mke ndani kwa makosa ya mume ili apatikane?
Sio sahihi.
Sio sahihi, hakuna mbadala wa mtu kwenye makosa kama hayo.
Ya, hamna kabisa. Kwenye jinai hamna mbadala.
Kuna mbadala kabisa.
Ya.
Mr. Ilula Mwendesha toka Mfuto, jeshi la polisi tunashukuru sana kwa elimu walikuwa wanaitoa. Cha msingi msichoke kutoa elimu, pia mjitahidi sana kutoa elimu mpaka kwa jeshi la sungusungu serikali za mtaa na vijiji, lakini polisi wengine sio waadilifu bana, amesema hivyo kwa kumalizia malizia. Lakini asante sana kwa John Lupeja kutoka Igoko, anasema asante kwa kila kitu ambacho mmetuelimisha siku ya leo, darasa zuri sana kwenye meza huru. Haya bwana. Chombala, mimi ni kushukuru sana kwa kweli kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitolea TLS, jamii bado inawadai na nyinyi mna kazi na jamii.
Asante sana, tunashukuru pia, lakini pia tunashukuru wasikilizaji wetu ambao wanakuwa nasi kwa siku zote.
Wanakuwa nasi kabisa.
Sisi tupo tayari kuwapa elimu hizi na hii kosa la makosa ya jinai ni bado ni pana lina vitu vingi sana ya.
Ni pana sana, wakati mwingine tutakuja kuliangazia.
Ili la sungusungu kama nilivyosema huyu hapa tuna yani Sungusungu amekuwa na changamoto nyingi sana.
Huko vijijini kumekuwa kuna shida kwa kweli.
Ya vijijini hawajui elimu, wao wanajua tu ni kupiga tu.
Ni shida.
Sasa mwisho wa siku wanapiga, wakati mwingine wanaua, wakiua tunakamata kule mahakamani, tunapiga makosa ya mauaji yasiyo kusudia.
Kabisa.
Wakati mwingine wao wanapelekea kuharibu kesi. Yaani mtu anafika polisi kishachoka, yani kishaumizwa. Sasa ya
Kabisa kabisa. Basi sawa, kila Alhamisi msikilizaji, usikose kututegea sikio darasa kuhusu masuala ya sheria. Tunao wadau wetu kutoka TLS wanafika hapa, na siku ya leo tumeangazia hasa haki jinai. Niko na wakili msomi Kanani Chombala kutoka TLS. Kuna siku ulisema mtu akitaka msaada wa kisheria anafika kwenye mahakama yoyote, si ndivyo?
Ndio.
Akifika pale taratibu
Akifika tu pale tu mahakama yoyote, ninatumia neno mahakama kwa sababu ni panaeleweka zaidi.
panaeleweka zaidi.
Ya, wewe fika tu pale tu uambie mimi nahitaji msaada wa kisheria.
Ndio. Wa kisheria.
Mimi na kesi yangu lakini sina uwezo wa kumweka wakili. Ninaomba mnisaidie kupata wanasheria wa kunisaidia. Umejimalizia tu maneno tu machache.
Kabisa.
Ya mahakimu au tu watapiga tu simu tu.
Atapiga simu kwa sababu wanashirikiana kwa pamoja, ni kitu kimoja kabisa.
Ya. Au hata kama huwezi kwenda mahakamani, nenda kwa maafisa tawala. Iwe ni wa wilaya wa mkoa. Kwa sababu hata jana tumepokea kablasha kutoka wilaya moja wapo, watu wamekwenda pale, wale wanajua tuna kitengo kile, wameandika barua kutoka kwa mwenyekiti, nimelipokea, tumeshatafuta wakili wa kumsimamia.
Kumsimamia.
Ya, hata kuna hata mwaka jana tulipokea kesi kutoka Kasulu.
Kigoma kabisa huko.
Yes, kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya tukapigiwa simu kwa sababu kesi iko hapa na mtu ni wa kule, lakini kesi iko huku, limekuja. Kwa hiyo wakaenda kwa maafisa tawala ama pale tuseme ofisa mkuu wa wilaya, wakienda mahakamani wataweza kupata connection ya kuja kwetu.
Moja.
Niseme kwamba mpaka kufikia mwezi wa 6 mwaka huu tutakuwa na namba ya moja kwa moja, kwa sababu sasa hivi tuna namba za viongozi tu. Yaani mimi namba ni wangu kama mwenyekiti, ni namba yangu binafsi.
Yeah, ndio.
Tuna namba ya mratibu lakini pia ni yake binafsi. Ndio maana sasa kwa sababu ya nini ya hiyo watu tunasema sasa tusinipe. Lakini maana haturuhusi kusema njoo ofisini kwangu ukiwa na kesi.
Nyie mfanyi biashara bwana.
Ila kwa wale wanaohitaji huduma ya msaada wa kisheria, narudia vizuri tu, wanaohitaji huduma ya msaada wa kisheria tunaweza kuwatajia namba hiyo tu, na hiyo namba usipige kwamba nina kesi nataka usimamiwe na huyo mtu.
Msaada wa kisheria.
Hiyo ni maalum kwa ajili ya msaada wa kisheria.
Unatoa tu taarifa wa kisheria. Wenyewe ndio watajua.
Hiyo inaweza ikatajwa na mara pale yani.
Kanani, nakushukuru sana. Na siku ya leo kwa moja ya kitu ambacho nimejifunza nimekichukua pia kutoka kwako. Si lazima kuwa na kuwaona wanasheria pale unapokuwa kwenye matatizoni.
Ndiyo
Jitahidi sana, kama ilivyo muhimu kuwa na namba ya daktari, angalau basi kuwa na namba za mwanasheria pia.
ya mwanasheria kabisa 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 ya.
Kabisa kabisa, ni kitu kizuri sana
Hii inasaidia kupunguza migogoro kwenye jamii.
kwenye jamii.
Yeah.
Sawa.